Bwana, mimi naitwa Ali Musa, nimetoka hospitalini juzi, leo na siku ya pili. Kwa hiyo toka nilivyotoka hospitalini bado hali yangu kifupi si nzuri kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo nimetoka hospitalini bado matibabu pia babangu anaendelea na matibabu ya nyumbani pia kwa sababu hali si nzuri. Kwa hiyo bado kifupi naumwa mpaka sasa hivi. Zaidi mguu, kwa sababu mguu jeraha lake ni kubwa, nimekatwa, ni kwa sababu siwezi kwenda hata chooni natumia ndoo mpaka sasa hivi. Madaktari wamenipa ruhusa juzi, wamenipa ruhusa akaniambia niende kwanza nikaangalie nyumbani itakavyokuwa, kama bado sijaona vizuri nirudishwe hospitalini. Tarehe 1 mwezi wa 4 ndio nirudi hospitalini. Kwa hiyo bado lakini hali si nzuri kusema kweli wa Mungu kama hivyo mnavyoona. Yaani usiku sipati usingizi, usiku sipati usingizi kabisa. Yaani usiku sipati usingizi yani kabisa, ni sio usiku tu, hata mchana pia sipati raha, nakaa kila saa nazunguka kila yaani siku fupi sipati raha yani. Yaani hapa tusikiliza kesi tarehe 27 kwamba tutarudi mahakamani, tutaenda mahakamani tukasikiliza kesi kama je haki zangu napewa au sipewi, au je watu wanaangalia vipi kuhusu. Nilivyotoka hospitalini Mwakinyo sijapata taarifa yake kuhusu yeye mpaka leo. Yaani toka napata hili tukio sije kuwasiliana naye kwa staili yoyote, hata kwa familia yangu aje kuwasiliana naye, hata msamaha pia hajaomba, yani chochote hajafanya chochote. Hata pia matibabu yamefanywa na baba yangu mpaka sasa hivi, pia baba yangu ndo anahusika kuhusu mimi hapa matibabu mpaka sasa hivi hapa. Matibabu mpaka sasa hivi ninavyojua, kwa sababu baba aliniambia bana mpaka sasa hivi imetumika kama 800,000 hivi. Iliyotumika matibabu, na bado matibabu yanaendelea mpaka sasa hivi unavyoniona hapa. Ni kwamba na pia mimi mwenyewe sina raha, yaani kifupi yani siko sawa yani.
Juzi nikamtoa, nikaenda hospitalini pale, nikapewa ruhusa pale, nikamtoa. Lakini baada ya kumtoa, lakini nilikuja hapa akalala siku ya kwanza na ya pili, baada ya kumfuata hapa akaniambia, baba, bado hali yangu si sahihi sana, mguu bado unaendelea kuzidi kuniuma sana. Sasa ni kwamba bado mpaka hadi hivi sasa nachanganyikiwa, nashindwa kuelewa kwamba bondia huyu ambaye ni Hasani Mwakinyo, kwanza huyo ndio tegemezi langu, sasa hivi ashakuwa mlemavu, inamaanisha kwamba asharudi katika hali ya utotoni, kwa sababu huyu namlisha, anamchambisha kama pale alivyozaliwa na mama yake. Sasa ndio maana ndio sijajua kwamba serikali inalichukulia vipi ili kuhusu zoezi hili la kijana Mwakinyo alilotenda kwa kijana wangu huyu hapa.
Kwa mimi mwenyewe ninavyomjua mdogo wangu, hana tabia ya wizi, umesikia? Na alafu vile vile Mwakinyo sio mara ya kwanza kufanya tukio kama hili. Amefanyia watu karibuni takribani, huyu ni mtu wa sita kumfanyia tukio kama hili. Na mdogo wangu alikuwa anapita, anakaa kwangu, umenielewa? Anakaa kwangu, alikuwa anapita kwenda ku nani nguzo pale Tanga Beach, akawa anapita akaona nazi zimewekwa, ikabidi aokote zile nazi. Mara kidogo jamaa akatoka ndani, akamuita. Alivyomuita, wewe kijana vipi? Akamvutia ndani. Alivyomvutia ndani ndio akaenda akamngatisha mambwa na kumkata mguu na kichwani.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa salama mpaka leo kulingana na kile nilichokuwa nikihusishwa nacho na watu. Nitumie nafasi hii ya pekee kuwashukuru washabiki zangu wingi ambao walikuwa na subra kwa wakati wa tatizo lote na hawakutia comment yoyote mbaya mpaka wasikie kitu kutoka kwangu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru washabiki zangu ambao wamekuwa wakinitetea kila wakati kuhusiana na huu mjadala na ambao hawakupata nafasi hata ya kusikia nitasema nini, aidha ni kweli nimefanya au sikufanya. Lakini pia nitoe pole na kuomba radhi kwa familia ya kijana aliyepata mtihani huo katika swala lote linaloendelea, kwa sababu mwisho wa siku hakuna familia inayofurahia matatizo juu ya kuwa ni ya kwetu binadamu. So natoa pole kwa wote na kila aliyoguswa katika hilo. Mimi lifestyle yangu pale mtaani kwangu, marafiki wengi wa kwangu ni ambao wananifuata nyumbani, sio nawafuata kwao. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujua watu mmoja mmoja wa mitaa mingine, isipokuwa wale ambao wamenizunguka na ni watu wazima ambao nikitoka huwa tunasalimiana, tunakuendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo itoshe kusema simfahamu au hatufahamiani. Lakini nyuma ya tukio kuna vita vikubwa kati yangu mimi na watu ambao wana ndoto siku moja ya kushusha ufalme wangu. Nafikiri siasa hiyo na mentality hiyo ndo imepelekea kufanya jamii inione mbaya kulingana na nguvu kubwa ambayo inatumika kunichafua kuliko uhalisia wa Kitu chenyewe. Mimi sio gaidi, sio mhalifu, na haitakuchukua hata dakika 5 kujua wasifu wangu kwenye jamii mimi ni nani, hata kama sitajielezea wala kukupeleka sehemu za watu ambao wananifahamu.
Kwenye kesi kwanza, baada ya Mwakinyo kufikishwa mahakamani mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, dhamana yake ilizuiwa kwa kigezo kwamba kwa ajili ya usalama wake. Lakini baadaye tarehe 12 tukaja kusikiliza lile pingamizi, na baada ya pale tarehe 13 Mheshimiwa hakimu alikubaliana na hoja zetu na baadaye alipata dhamana kama haki yake, kwa sababu tuhuma inayomkabili ni tuhuma ambayo ina dhamana. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni shauri limepangwa kwa ajili ya kutajwa tarehe 27 mwezi wa 3. Wanasema upelelezi bado haujakamilika. Kwa ufupi, Mwakinyo yeye ameshtakiwa na jamhuri kwa sababu tuhuma zinazomkabili mlalamikaji anakuwa ni jamhuri kwa maana ya serikali, ila yule mwathirika ambaye anaitwa victim yeye anakuwa ni kama shahidi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ameenda yeye kama yeye kumlalamikia Mwakinyo, ila kutokana na taarifa na baadaye taratibu za kisheria zikafanyika, akakamatwa. Baada ya kukamatwa akafikishwa mahakamani na taratibu nyingine za kimahakama zinaendelea, kwa sababu tayari kama ambavyo ilivyokuwa imefahamika kwenye mitandao kwamba kuna kijana ambaye alikuwa amelalamika kwamba amepewa madhara au amedhuriwa na bwana Mwakinyo. Kwa hiyo jeshi la polisi ilibidi limkamate Mwakinyo kwa kumuita kutokana na yale malalamiko na mambo mengine. Baada ya pale ndio ilianza uchunguzi na baadaye wakaona kumfikisha Mwakinyo mahakamani kwa tuhuma ya dhara kubwa. Dhara kubwa kitaalamu tunaita grievous harm, kwamba amemsababishia madhara makubwa. Hizo ni tuhuma. Kwa sasa hivi kinachoendelea mahakamani ni kuja kusubiri sasa ushahidi kwamba kweli hizo tuhuma ni za kweli au ni za uongo. Kwa maana ya kwamba sasa tutakuja kusubiri upande wa jamhuri walete ushahidi wao ili sasa tuweze kujua wanachokilalamikia kuhusiana na tuhuma anazokabiliwa Mwakinyo. Kwanza ambacho napenda kuambia Watanzania ni kwamba kila mtu anayetuhumiwa katika makosa mbalimbali, basi kuna makosa ambayo yanakuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria za mwenendo wa mashauri ya jinai na kuna makosa ambayo hayana dhamana. Kwa hiyo kwa Mwakinyo yeye kama Mtanzania mwingine yoyote ana haki ya kusikilizwa, na haki ya kusikilizwa ni pamoja na haki ya uwakilishi, kwa maana ya kuwa na mtu wa kumwakilisha, kwa maana ya kuwa na wakili. Lakini kwenye tuhuma ambazo Mwakinyo anakabiliwa nazo, watu wasiweze kuzungumza mambo mengi zaidi, isipokuwa tusubiri mahakama itakachokisema, kwa sababu kila mtu ana haki na haki yake itapatikana baada ya mahakama kutoa maamuzi.